Okay, ladies and gentlemen, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV all the way up kutoka Mbezi stendi ya Magufuli jijini Dar es Salaam, na leo tutakuwepo ndani ya Big Magift, so tunapita mtaani kupiga story na wadau tofauti tofauti wa mpira wa miguu nchini Tanzania. Lengo tu kuwauliza baadhi ya maswali, na yule atakayeweza kushinda baadhi ya maswali yetu atapata vocha kwa ile card lead ambaye anaweza kuitumia, kama anatumia Yas, anatumia Vodacom, TTCL na mitandao mingine yote. Sehemu pekee ya Big Magift ni hapa hapa kupitia Dar Town TV. So tunakwenda kupiga story na wadau wawili watatu kulingana na session yetu ya Big Magift. Behind the camera Ludovic Gaitani, mimi naitwa Big Boy Joe. Pia unaweza kunislash kwa Facebook, Instagram @bigboyjoe_tz. Karibu sana kupiga story na wadau wa sports ndani ya Dar Town TV. Tuko maeneo ya Mbezi jijini Dar es Salaam. Tunakutana na mdau wetu wa kwanza kabisa, brother, kwa majina unaitwa nani?
Bana, naitwa Sabri Msangi aka Caveman.
Okay. Bana, jezi tu yenyewe inatambulisha kwamba wewe ni mshabiki wa mnyama au umevaa tu kwa kwama kama pambo,
Huyu ni mnyama original kutoka Msimbazi.
au sio bana? Okay. Kwa mwenendo wa ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu wa 2024 2025 unauonaje kutokana na klabu yako ya Simba? Kuna lolote la kuvuna msimu huu?
Kama kawaida tuko vizuri na tunasubiria yoyote yule atakaye kuja atapigika tu.
Bana, mimi naitwa Stuart Kachenga, inapatikana Mbezi hapa.
Yeah. Wewe ni mdau sana mpira wa miguu.
Sana sana sana.
Tuna segment yetu inaitwa Big Magift na tutakuuliza swali moja, kama utaweza kulipatia kuwa sahihi basi utakuwepo ni sehemu ya watu ambao wanaweza kuzawadiwa leo aidha t-shirt ama vocha ya mtandao unaokuwa unatumiwa. Zamani Simba walikuwepo na winga anaitwa Emmanuel Arnold Okwi. Unaweza ukaukumbuka usajili wake wa kwanza Emmanuel Okwi anatua Simba ulikuwa ni mwaka gani?
Oh, huyo mchezaji namfahamu sana. Ni mchezaji ambaye ametufanyia vitu vingi sana katika klabu yetu ya Simba. Na tutaendelea kumkumbuka, tutamwenzi mpaka klabu yetu itaendelea kuwepo. Lakini nadhani kama sitokosea sana ni na 2008 na 9 hivi kama hicho.
Naam. Kwa exactly mwaka gani hapo?
Exactly nadhani itakuwa ni 2009.
E bana, huyu anakuwa ni mshabiki wetu wa kwanza kabisa kujipatia vocha kupitia Dar Town TV. Amepatia swali sahihi kabisa. Emmanuel Arnold Okwi alisajiliwa msimu wa mwaka 2009 akiwa kama mchezaji wa mdogo zaidi akitokea nchini Uganda. Unatumia mtandao gani kiongozi wangu?
Eh bana, mimi natumia Tigo tu.
Unatumia Tigo?
Yes.
Kama unatumia Tigo, kwa kuwa hatutembei na vocha kamili, basi hii hapa inatosha kwenda kupata vocha yako ya Tigo dhahiri. Ladies and gentlemen, kwa niaba ya shikaji zetu wote, hii hapa tuko bado maeneo ya Mbezi Msigani tukiendelea na Big Magift. Tushapiga story na baadhi ya wadau wawili na still bado tunaendelea kukuhabarisha kupiga story na wadau wengine. Kila anayepatia swali letu atajipatia vocha ama t-shirt. Pia tupo na mdau mwingine hapa, tunaweza kupiga naye story kuhusiana na Big Magift today, na anaweza akatuambia anaitwa nani, ni mshabiki wa timu gani. Bwana, mambo vipi?
Mambo ni poa boss.
Ni mshabiki wa timu gani?
Bana, mimi mshabiki wa Simba.
Kwa majina unaitwa nani pia?
Mimi naitwa Frank.
Eh bana, tarehe 8 kulitakiwa kutokea dabi ya Kariakoo. Washabiki wa Simba mnadaiwa kwamba na timu yenu mmetoka nyoya. Kwako unalisemaje bwana Frank?
Hapana, hajatoka nyoya. Nikuulize kitu kimoja mnani mtangazaji. Hivi pale uwanjani pale kuna kiongozi wa uwanja pale. Si ndio?
Eh, yupo.
Wanajiuliza mpaka Simba anafika pale. Anasema yeye ana ripoti yoyote ya kuhusu Simba kuingia pale uwanjani. Ona hakika hilo ni kweli?
Wanasema mlikuja na mbuzi na mbuzi hawachezi.
Hapana, usisikilize maneno ya watu, sikiliza wachezaji wanasema nini. Ukisikiza washabiki huwezi ukana nini. Ushanisikia? Waliokuja pale ni wachezaji, sio wale mashabiki. Ushanisikia? Waliotaka kuingia uwanjani ni wachezaji, sio mashabiki.
Mashabiki, wachezaji.
Ushaelewa? Kwa hiyo walioingia pale ni wachezaji, hawakupaswa kukatazwa kwa sababu nani mhusika wa uwanja alikuwa anatambua kwamba kesho kuna dabi gani inafanyika, kwamba kesho kuna mechi gani. Kwa hakutaka kuwakataza watu wasiingie uwanjani.
Sasa kukatazwa kufanya mazoezi ya mwisho inatosha kukimbia kwenye mechi ambayo watu wamegharamikia kwa na hasara kubwa sana zimetokea.
Hawajakimbia, ushanaelewa, hawajakimbia. Yaani unajua hayo maneno sasa ni ya ushabiki. Ushanasikia sisi tunaongelea walifika uwanjani sawa, umeshanaelewa?
Yanga lakini ilifika uwanjani Frank.
Lakini mchakato ushaanza toka jana, ushanasikia? Hata ungekuwa wewe, ushanasikia, unataka kuingia kwenye shughuli.
Umezuiliwa mlangoni pale. Kesho utaenda kwenye shughuli tena? Uwezo kaenda. Ushanisikia?
Yeah.
Hili swali liko wazi kabisa. Kwa hiyo kilichotokea hapa ni mambo tu ya kisiasa. Mpira umeingia siasa sana. Wachezaji watakao ingia uwanjani wafanye mazoezi. Ushanisikia? Kwanza wale sio wageni.
Ndio.
Wale ni wenyeji. Ule uwanja ni wa kwetu.
Ndio.
Sasa hivi tu hizo ni figisu za kisiasa, kwa sababu kama sasa hivi wanaita itikadi za kusema kwamba oh, sijui uwanja utakaofanyia matengenezo, hiyo aliingia akilini.
Ndio.
Uwanja si bado mpya ule, kwani kuna muda gani hujacheza ligi?
Kama tangu mechi za mpaka leo haijachezeka mechi nyingine wapi?
Sasa leo unaweza kuniambia kipengele kimezuka tena, kimezuka kingine kwamba uwanja utakaofanyia matengenezo. Hizo zote ni siasa hizo. Ushaelewa? Hizo zote ni siasa.
Ni siasa.
Kwa hiyo hata Simba kukataa kuingia uwanjani kucheza ile game ni sawa. Ushanisikia? Pamoja mashabiki wameumia, lakini ni sawa kwa sababu gani? Hawakupaswa kukataza kuingia kufanya mazoezi. Kwa sababu ilikuwa ni swala la wazi, liko wazi. Na game sio kwamba ilikuwa haifahamiki. Game ingekuwa haifahamiki kwamba inachezwa kesho dabi, walikuwa wako tayari kukatazwa kuingia uwanjani.
Ndio.
Ushanisikia? Lakini walikuwa wanafahamika kwamba kesho kuna dabi inachezwa, kwa hiyo walikuwa wanatakiwa waruhusu tu kuingia uwanjani. Kwani
Lakini Frenki, dabi ilishapangwa tarehe 8. Kuna watu wametoka mikoani kuja Dar es Salaam kuitazama Kariakoo dabi. Dabi inaahirishwa kwa sababu Simba hajafanya mazoezi ya mwisho. Ili kwa upande wako kama wewe ni mshabiki kweli wa Simba, mechi kuahirishwa kwa tukio kama hili kwako binafsi ulijisikiaje?
Lakini nikurudie mtangazaji, umeshaelewa? Hivyo unavyohisi Simba ndo walikataa uongozi wa nani, ndo walikuwa TFF ndo walizingua.
Watu wa bodi ya ligi baada ya Simba kuandika barua ya kutofika uwanjani.
Walizingua. Kwa sababu gani walikuwa walikataa? Kwa sababu ya kutaka kuingia uwanjani. Umeshanisikia? Lawama ziendi kwa Simba, lawama zinaenda kwa uongozi wa TFF. Umeshaelewa? Kwa nini mwazuie wachezaji wasiingie uwanjani kufanya mazoezi? Hapo ni kitendo cha muda mchache, hizo ni kama siasa. Sasa wanalinda kwa sababu gani? Wakati game kama wangeingia uwanjani, kama wanataka kufanya figisu wangefanya tu. Umeshanisikia?
Ndio.
Cha msingi kinachotokea ni kwamba mpira huu una uswahili, uswahili umezidi. Watu waache uswahili, mpira upigwe. Game yetu tunazidi kuitokomeza kwa sababu ya siasa zinazidi sana. Umeshanisikia? Haya mambo ya Kiswahili yapo, lakini siasa inatakiwa ikae pembeni, mpira uendelee.
Yeah. Yeah.
Kitendo cha kufikiria, kuna watu wametoka mikoani, wamepoteza kiasi gani? Kesho kama kuna game nyingine nafikiri watakuja. Sasa unaona mambo yale ya Kiswahili.
Yeah.
Kwa haitakiwi ifike hivyo, inatakiwa mpira ubaki kama mpira.
Yeah.
Kilichowazuia Simba kuingia uwanjani mambo ya kisiasa. Ukiangalia kwa hakuna chochote kilichokuwa kinaenda kufanyika mle ndani, hata kama ni uchawi, uchawi unaonekana upo tu kila siku.
Ndio.
Unasikia? Na serikali haiamini uchawi.
Ndio.
Ule uwanja uko wa mtu binafsi,
Ni uwanja wa taifa.
wa taifa, lakini uwanja wa serikali.
Ni wa serikali.
Serikali inaamini uchawi. Sasa unaniambia nini?
Haiamini uchawi.
Kwa nini walizuia kuingia uwanjani? Kama yenyewe haiamini uchawi.
Okay, bana, tuna swali letu moja, kama Frank anaweza akashinda, anaweza akajizawadia miongoni mwa watu wanaopata vocha za Dar Town TV. Bana Frank, wewe ni mshabiki wa Simba. So far so good, kuna mshambuliaji anaitwa Kibu Dennis Prosper. Unaweza ukatuambia mara ya mwisho Kibu Dennis alifunga goli lini kunako NBC ya Premier League?
Alifunga game ilikuwa muda kidogo. Nadhani kwenye game imepita kama game moja hivi ndo alifunga goli.
NBC Premier League.
Ndio.
Okay. Bana, tupo na Frenki na ameelezea vizuri sana kuhusiana na sakata la dabi ya Kariakoo, lakini kwa swali la Kibu Dennis, Kibu Dennis mara mwisho amefunga kunako Ligi Kuu Tanzania Bara kwenye mechi ya Simba na Yanga ambayo ilifungwa 5-1.
Sophie Msami.
Ni mshabiki sana wa Simba.
Ndiyo.
Sana. Mashabiki wa Yanga wanadai kwamba tarehe 8 mmewakimbia, mmetoka nyewe. Wewe kama mshabiki wa Simba lialia, unajisikiaje bidada Sophie?
Tumewakimbia? Hapana, hatujawakimbia.
Hamjafika uwanjani.
Ndio, hatujafika uwanjani lakini hatujawakimbia kwa sababu zetu binafsi.
Kwa nini hamjafika uwanjani? Ambazo wewe ulizifurahia kwa sababu mechi kutofanyika kwa sababu zenu binafsi kama nyinyi watu wa Simba?
Hapana, sikuzifurahia, lakini ndo
Unahisi kitu gani kifanyike?
walienda kinyume na sisi vile tulikuwa tunataka. Ehe, kwa hiyo na sisi tukashindwa kujiruhusu kwenda kufanya kile wanachokitaka kwa siku ile.
Kitu gani kifanyike ili mambo kama haya yasiweze kujirudia tena?
Mimi nadhani tu ni hiyo, ni bodi ya mpira ikae, idiskasi, iweke mikakati mizuri kama mechi kama hizo zikitaka kuchezwa, mipangilio ipangiliwe vizuri na kila kitu, sheria za mpira yani zifuatwe ili kila kitu kiende sawa na mashabiki tu enjoy.
Ndio.
Mimi naona ni hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah, mara ya mwisho Kibu Dennis kufunga goli kunako Ligi Kuu ya Tanzania Bara ilikuwa lini? Bidada Sophie, unaweza ukashinda mpaka vocha kupitia Dar Town TV.
Kibu Dennis Mara ya mwisho ameshinda.
Kibu Denis mara ya mwisho kupata goli kunako ligi kuu ya Tanzania bara ni lini? Utajishindia vocha unajua. Au tukupe mji? Tendawili Kigoma.
Mnipe mji kwa kweli.
Tukupe mji au sio bwana?